Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Ninapenda kutoa shukurani kwa niaba ya timu nzima ya uandalizi wa Serengeti Migration Marathon na kamati yote ya maandalizi. Ninapenda kutoa shukurani kwa wote mlioshiriki kwa siku ya leo, lakini pia mtakaoendelea kushiriki nasi kwa siku ya kesho. Na niseme tu kiufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba mbio hizi zilianza mwaka 2020 na leo tunatimiza miaka 5 tangu tulipoanza mbio hizi za Serengeti Migration Marathon and Anti-Poaching Run. Na lengo letu kuu lilikuwa ni kutumia michezo, hasa mchezo huu wa marathon, kwa ajili ya kuhamasisha shughuli za uhifadhi na ulinzi wa ikolojia ya Serengeti, lakini sambamba na kutangaza pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani na wa nje kwenye eneo letu la magharibi mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa hiyo ni eneo ambalo limeonekana kuwa nyuma kidogo, kuna utalii mkubwa wa wanyamapori unafanyika, lakini mwamko kwa upande wa jamii unakuwa ni mdogo. Sasa tukaona ni vizuri pia tutumie fursa hii ya michezo na kipekee mchezo huu wa marathon ili kuchochea, kuamsha jamii kuweza kuona kwamba kuna kitu, na katika uhifadhi na kupitia fursa ya utalii, basi hiyo ni fursa ambayo wananchi wanapaswa kuichangamkia na kuitumia.
Naitwa Angelina Marco, ni katibu tawala wa wilaya ya Serengeti. Kabla sijaendelea na hotuba, naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi mkuu wa Serengeti Migration Marathon. Vile vile nitambue uwepo wa mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa, katibu wake. Tumeona kuna afisa utamaduni, tumeona kuna afisa tawala. Vile vile tuna afisa michezo wa wilaya, afisa lishe wa wilaya, kuna mtendaji wa kata nimemuona, wadau waliotusapoti, lakini vile vile na wananchi waliojitokeza kukimbia pamoja na waandishi wa habari. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyote mlioshiriki katika mbio hii, wanasema sherehe ni watu, shughuli ni watu. Elekea mkurugenzi na timu yake wangeanza kuandaa vitu vizuri, lakini pasipo washiriki ingekuwa ni sawa na bure. Kwa hiyo tunawashiriki, tunawashukuru sana, na mwaka huu tumeona mwitikio ni mkubwa mno. Kwa hiyo tuna imani na mwakani mtawaambia marafiki zenu, mtatusaidia kutangaza, kwa sababu maandalizi ya mwaka huu yamekuwa ni bomba kama mnavyoyaona. Kila kitu kimekuwa very arranged, isipokuwa kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tunaamini hata mtoto anapotembea ataenda anajikwaa, mwisho wa siku anasimama. Hapo vipi? Baada na kusema hayo, naomba tena niwashiriki wadau. Nawashukuru sana sana sana, tumetajiwa ni wengi sana. Naombeni tuendelee kujitoa, tumsapoti kijana wetu, kajitoa kimasomaso. Ni wachache wanaoweza wakafanya shughuli kama hii. Kwa hiyo na sisi tunakuahidi chini ya ofisi yetu, tunaomba utakapoanza mwakani maandalizi mapema kabisa tushirikishe ili tuweze kuwashika hawa wadau, tufanye kitu kikubwa. Mimi natokea Kilimanjaro, ile Kilimanjaro Marathon naifahamu vizuri. Kwa hiyo tunaamini tutakusaidia ili kuorganize iwe ni kubwa zaidi. Sambamba na hilo, tunaona kwamba kauli mbiu, tumekuwa tuna kauli mbiu ambayo inajulikana, tuachane na ya mwaka huu, ambayo inasema ni uhifadhi, utunzaji wa ikolojia ya Serengeti pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani na nje. Kwa hiyo sisi tunakupongeza kwa sababu tumeshamuona kila siku Mheshimiwa Rais anahamasisha utalii wa ndani. Tuliona alicheza kwenye ile Royal Tour na tumeona watalii ni wengi. Sasa wewe kwa kufanya hivi ni moja kwa moja ni kijana unayemsupport Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunakupongeza sana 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 kwa kumsupport Mheshimiwa Rais. Lakini mbali na hilo, tukushukuru kwa kuweza kuwa na kauli mbiu ya mwaka huu. Sasa tumekuwa na kauli mbiu nyingi, lakini ya mwaka huu umejikita kwenye uhifadhi pamoja na lishe kwa watoto. Tunaposema lishe kwa watoto, watoto wakipata chakula vizuri watakaa kwa kutulia, watasoma na tutapata taifa lenye wasomi wengi.
Come from Grumet Reserves. This is my second year for participating.
And it's a wonderful race, and anyone that lives close by must come and race next year. It is fantastic. Ask these wonderful people. How did it feel today?
Good.
Good. Good, good, good. Hongera sana. Asante.
Okay. Kwa majina naitwa Joel Juda Magesa, ni mwanariadha kutoka Serengeti mkoani Mara. Nimekimbia kilomita 10 na kushika nafasi ya 3. Naweza nikasema kwamba ni nafasi kubwa sana kwangu kwa sababu sijawahi kukimbia mbio hii kwa kilomita 10, mara nyingi nakimbia kilomita 21. Alafu pili, mimi naweza nikasema kuwa kwamba mashindano mwaka huu yamefana sana ya Serengeti Migration Marathon hapa mkoani Mara. Kwa sababu ya maandalizi yao, pia namna walivyoandaa zawadi na nini, kwa kweli mimi sina cha kusema tofauti na kuwashukuru sana. Alafu pili, imekuwa ni mbio chache kwenye upande wa vivutio. Tumeenjoy sana na kesho mimi nitashiriki mbio kule Fort, nitakimbia kilomita 10 pia. Yeah.